Sioni haja ya kuendelea na huyu dem. Tafutia huyo Eric wake, sijui waende.
Babe, please, you just listen to me, please.
Usini Wachana na mimi. Please nini? Sasa ndio umeona mambo za please, si ndio?
I know it's not right, lakini like let's assume maybe ni wewe. Can't you just meet your best friend because we are dating?
Assume nini? Ushainiona nikicheat? Ushainipata?
Najua sijai cheat. Hadi mimi hujainipata nikicheat, maybe this is the first time, but it's not No.
Alafu sasa nini upati? So this is the first time. So nikusamee ndio uendelee leo akuwe Eric, kesho sijui nitapata ni John, kesho kutwa sijui nitapata ni nani, si ndio?
Like see hivyo, that's not the matter.
Cheki. Cheki.
See, just
Ah ah.
Purity, si useme tu kweli, like anauliza nitakuwa sure ajue maybe Eric ni nani.
Relationship inaishia hapa.
So like unasikia yo guys, this your guy Ondieki Kenya. So niko na nani hapa?
Ray.
So niko na Ray. So ulisema una date?
Yeah, my date.
Yeah, mpenzi wako anaitwaje?
Mbona unataka kujua jina yake?
Ah, nikujua tu sababu unajua umesema tumjaribu tuone kama ni yeye ni royal.
Ah, okay. Anaitwa Purity.
Eh, mpenzi wako anaitwa Purity.
Mhm, unashangaa nini?
Kwani siku hizi wavulana wanaitwa Purity?
Nani amekwambia ni boy?
Oh. Siwezi nikajua, lakini sasa unajua chaguo ni lako, of which so Ray amesema ako na mpenzi wake, mpenzi wake anaitwa Purity. Mimi sijui. So unaweza tuambia mbona una date msichana kama wewe?
Wewe unaweza niambia mbona una date demu yako?
Wa? Maswali zinakuja zikienda, of which, lakini wacha iko hivi. Umesema tu kuna vile unamshuku, sio?
Kitu kaa hiyo. Of late like amekuwa akiact weird. So nilikuwa naona tunaweza tumia simu yako tumpigie.
So huyu Purity ako side gani?
Sahii ako Kikuyu University.
Ako Kikuyu University?
Yeah.
Sawa, sasa wacha tufanye hivi. Mnasikia vile mambo iko. Huyu anaitwa Ray, akona mpenzi wake na mpenzi wake ni nani? Anaitwa Purity. So in short tuseme wewe ni lesbian.
Vile utaiita.
Okay. Sawa, sasa utanipia namba yake. Sasa tunataka tujaribu anipe hiyo namba yake kidogo, niweke hiyo namba yake hapa, nione kama anamcheza ya. Hebu niweke namba yako hapo. Yeah guys, tunakuletea mambo live. Yeah, nimekuambia anaitwa Ray. Akona mpenzi wake, mpenzi wake anaitwa Purity. Yeah. Sasa tunataka kuona kama Purity yeye huwa anatafuta utamu mwingine nje kidogo. Ya, namba yake ndio hii. Ndio hii.
Yeah.
Sawa, wacha tumpigie Purity. Wacha tumpigie Purity tuone vile mambo iko. Tuone kama ni ukweli anamcheza au sio.
Hello.
Hello.
Yes.
Mambo Purity.
I'm fine. Who am I talking to?
Unaongea na Eric.
Eric.
Ya kutoka Kawangware.
Oh, okay. Hey, Eric, how are you?
I'm fine. Uko aje? Siku mingi sana.
Niko poa, siku mingi pia. Ni wewe ndio umepotea sana.
Yo, I miss you.
I miss you too. Where are you currently?
Ya, niko Nairobi.
Okay.
Ya, si uconsider tu hata siku moja utembee manze unisalimie.
I can maybe I might create some time on weekend because sometimes I have nothing to do on weekend.
Wow, usiseme.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Sunday ukikuja itakuwa ni nice sana. I think nitakuwa free.
Yeah.
Tukutane na wewe. Manze hata nimekumiss, tuende hata ka out.
Okay, ni poa.
Sawa, kuwa na siku njema eh.
You too.
Aya, asante kwa muda wako.
Karibu.
Umesikia vile mambo yapo? Umesikiaje anasema aje?
Kwa tu sawa.
Msichana ananipenda, unasikia bado hakuna mtu anacheza, ni kama sasa kuna kitu ufanyi.
Ngoja hiyo siku ifike tutajua. Si amesema anakuja.
Okay. Yeah, nice. Sijui kama akikutana mimi atakubali kama mimi ni Eric ama ataona mimi si Eric aanze kukataa aseme mambo, lakini wacha tufanye hivi. Wacha tutafute Purity tuwaletee mambo live.
Yeah, so guys, guess what? Purity and Ray part 2. So nimetulia hivi, hata nilikuwa nimelala. Najua Purity ameniambia ashafika kwa round. So sasa siwezi mpigia kama hatujakutana na Ray. Wacha niende nimtafute Ray, alafu nimpigie Purity simu. In a few guys, I'm coming back. So wacha nijaribu kumtafuta Ray. Wacha nimpigie Ray simu. Tuone nimwambie akuje. So guys, wacha nimpigie Ray nimwambie akuje. Tukutane mahali hapa so that tuone kama tunaweza mkuta Purity. Zi kama ako karibu na simu. Zi kama ako karibu na simu, huyu Ray achukue simu wallahi. Wa. Sijui kama ako karibu na simu pale, lakini natumai ya kwamba atachukua. Yes, hello Ray.
Hello.
Yes, uko aje?
I'm good.
Unajua mpenzi wako, unajua amenitext WhatsApp.
Oh, really?
Ya, ananiambia kwa round, so nataka tufanye hivi.
Ehe.
Nataka ukuje mpaka kuja mpaka wapi? Kuja RTI.
Ehe.
Niko huko saa hii kuja, halafu tutampigia simu tukiwa na wewe.
Okay, nitakuwa hapo in a few.
Sawa, kuja.
Okay.
Haya. Yeah, so wacha tumngoje huyu Ray. Wacha tumngoje Ray akikuja, so ndo tuweze kumpigia Purity simu. Tuone vile mambo itakuwa. So guys, in a few Ray atakuwa amefika. Nimemwambia kuje mahali hapa. Tuone tumpigie Purity simu, alafu tukimpigia simu nimwambie akuje. Hata yeye nitampinia location nimwambie akuje so that tuone vile mambo itakuwa guys. So meanwhile, endelea kusubscribe, like, share, comment, ambia marafiki. Drama tunaleta drama live. Yeah, so guys, hii ndio mahali niliambia Ray akuje, sijui ako wapi. Ya, nimemwona kwa umbali. Nimemwona kwa umbali, naona akikuja. Naona akikuja kwa umbali huko. So guys, alafu akifika nataka tumpigie Purity simu tuone vile itakuwa. Ya, naona Ray ako karibu kufika, hata ndio huyo amefika. Ah, ni aje?
Poa.
Niko sawa?
Uko poa?
Pia uko sawa?
Kabisa.
Ah, umekuja tufanye ile kitu?
Kama kawaida.
Haya, asanteni sana sababu nimeona hata alikuwa amenitext by the way. Akaniambia amefika, so ako Nairobi. Ametoka Kikuyu jana, ilikuwa jana usiku. So ako Nairobi sasa hivi vile tunaongea hivi. So mi nilikuwa nataka tufanye hivi, tumpigie simu alafu nimwambie akuje mahali fulani, sababu hii maeneo anaijua, si yeye huwa anatembea hapa. Aliniambia nikimwambia kuje mahali kama hizi sites atajua huko penye nitapin location akuje huko. Sasa wacha tufanye hivi, wacha tumpigie simu.
Sawa.
Ulisema hiyo namba yake ilikuwa 073, aha, okay, ndio hiyo. Wacha tumpigie. Atachukua kweli ama atakuwa vile wa kukula fare? Lakini mi ni Eric, lazima tu atakuja.
Hello.
Oh, ni aje Purity?
Uko poa.
Oh, unajua hata nilikuwa nimelala ndo nimeamka nimeona text yako umeniambia umefika, sio?
Yeah.
Okay, nice. Sasa si itakuwa nice tukutane.
Okay, but location.
Sorry?
Location.
Okay, fanya aje?
Si unajua huko RTI?
Yeah.
Ya, kuja huko hadi niko huko, utanipata tu huko.
Okay, ni poa.
Ya, kuja huko hata ndo natoka hivyo kwa nyumba,
Aha.
lakini huko si mbali na penye naishi. Wacha nitoke hivyo.
Sawa.
Kuja huko utanipata huko tu.
Okay.
Sawa sawa.
Poa.
Okay, nice. So guys, nimempigia Purity. Purity amesema anakuja. So akikuja sijui atafanya aje, sijui tutafanya aje, sijui utakasirika, sijui uta oh, lakini of which sitaki kutumia mate na kalamu ipo. Utasikiaje like akikuja sasa utasikiaje sasa?
So acha akuje ndio tujue.
Okay, sawa, nice. Wacha tumngoje sababu ameniambia hatachukua muda mwingi sana. Kidogo tu kidogo tu atakuwa amefika huku. Nadhani ikienda sana 7 minutes atakuwa amefika. So guys, in a few nataka tuende tukae mahali, sijui tukae ama tusimame mahali so that akikuja nimwambie aingie kwa kona fulani ndo atupate huko. So guys, in a few, wacha tumungoje nani? Tumungoje Purity. Yo. Sawa sawa, naona masaa inaendaenda, lakini sasa unajua hata ashapiga simu. Ah, ni yeye. Usiongee. Yes, hello.
Hello.
Yes, umefika huko?
Yeah, nimefika huko lakini sikuoni.
Fanya aje?
Aha.
Kuna gari iko na hii side ingine juu, ziko mbili, lakini moja imefunguliwa boot na kuna watu wawili huko nyuma.
Okay, sawa. Nimeiona hiyo gari.
Sawa, niko mbele ya hiyo gari.
Okay, sawa, acha nifike.
Sawa sawa. Sawa. Sasa ameniambia nakuja, fanya hivi, enda uingie hapo kwa hiyo gari kidogo, nataka anisalimie kidogo, tuone mambo yake, ni yeye ni cheater kweli kweli ama ni kwa maneno tu. Sasa wewe ingia kwa hiyo nini hapo kidogo. No, no, no. Wacha tuone atatokea wapi, sababu amesema ameona hiyo gari sijui ya kwa umbali gani. Wacha tuone anatoka side gani, hata nishamuona anakuja. Nishamuona guys anakuja.
Yes, hello, hi.
Hello,
How are you?
I'm fine, you?
So, I'm fine. Are you the Eric? Like the Eric I was talking to, si ni wewe. Like mbona ulinipigia ukisema wewe ni Eric?
Okay, nilikuwa na Eric. Eric ameenda kidogo, so unaweza karibu tu kiti alafu nimuite akuje.
So like for how long maybe should I keep waiting?
Sahi tu anakuja sahi tu, don't mind. Karibu.
Okay, ni poa.
So wacha ni si Eric ametoka tu sahi hapa, wacha nimuite akuje, nimwambie akuje. Yuko mbali sana, hata alikuwa ametokea. Eric hata ashakuja, sijui kama amefika. Yeah,
So this is the Eric you are talking about.
Definitely.
What are you doing here?
I'm going to ask you the same question. What are you doing here?
Oh, really?
Yeah.
So you've forgotten I stay around, right?
I know, but why did you use the name of Eric?
Oh, so who is Eric to you?
Eric is my best friend, of course.
Your best friend?
Yeah. That's why I decided to come and meet him because I could not go and meet a stranger. I knew Eric is my best friend. That's
How comes I don't know him?
You don't know him because maybe I've not introduced you to him, maybe.
Oh, really?
Yeah.
You've not introduced me to him.
I've not, yeah. Probably I've not.
See.
So like So
I see. So, are you ready to talk with Eric?
Yes, I'm ready to tell you where Eric is.
Okay, before that, like mumeongea nini lini last? Wewe Purity na Ray. Mkiongea lini? Last ilikuwa lini? That's what I
Sio kuongea, sio kuongea hata.
Yeah.
Tulikuwa na yeye last Tuesday. This girl.
Ni hivyo Purity.
Yeah, I was with her.
Tuesday nimekuwa na yeye. Sasa mimi nashangaa, sasa anafanya nini hapa? Anafaa kuwa shuleni saa hii.
Sasa Purity,
All the way from Kikuyu anapatikana aje huku?
Sasa Purity, huyu ni mpenzi wako, mbona hukumwambia unakuja?
Like sikuwa nataka kumsumbua ile, like mbona nimwambie nakuja huko and the person I was coming to meet was not her, so why should I tell her?
Kusumbua nini na wewe unaniambia each and every time? Oh really? So ulikuwa unakuja kupatana na Eric, right?
Yes, I came to meet Eric because she's my best friend. Not other.
He's your best friend.
Yes, he's my best friend.
Yo, utaongea. Eric ni nani?
Eric is
Usinifanye nikasirike.
Okay.
Si unajua mimi nikikasirika chenye naweza fanya.
I know, but sasa wewe unafikiria Eric ni nani?
Sasa Eric ni nani?
Okay, Purity, unaweza explain na Eric ni nani kwako?
Ongea, acha kujifanya sahii huwezi ongea. Vile ulikuwa unaongea ongea na hapo kwa simu, sijui mnaenda kumeet nini nini, sahii uko hapo hutaki kuongea. Si uongee?
Si ati sitaki kuongea, I can explain myself very well.
Explain what?
So Eric is my best friend, as I have told you. He's my best friend, best, best friend. So like I don't understand where the problem is here.
Best friend mnaambiana sijui mmemisiana, vile unataka kumuona, unatoka all the way from Kikuyu surely hapa saa hii.
Uko sure ni rafiki yako?
Yeah, he's my best friend.
Urafiki gani?
Best friend, of course.
Alafu una smile, ona huyu.
Unajua mpenzi wako amesikia vibaya sana.
Unaongea na una smile. Una smile. Huh?
I'm not smiling.
So Eric ni nani?
Eric is my best friend. Like,
Eric ni nani?
babe, see, listen to me.
Ah ah. Who is Eric?
Listen to me. Listen to me.
Who is Eric?
I tell you is Eric. Eric is my best friend, of course. Why, like, why would I cheat you with Eric?
Sasa niulize Purity kidogo tu. Ushaiambia
Wait, wait, wait. Muulize nini simfanyii? Ndio uende utafute Eric.
You do everything.
utajibu hilo?
Sikufanyii nini?
Hakuna kitu unanifanyia Eric.
Nini sikupei? Eric naye unamtafutia nini sasa?
Babe, mimi na Eric hatu date.
We.
We are friends.
Sasa niulize, ngoja ngoja tu kidogo.
Ngoja, ngoja. Ah, hii ni mimi na yeye.
Ngoja niulize, ngoja kidogo niulize. Okay.
Wachana na mimi bro.
Wacha nimuulize swali moja. Sababu ni okay, kati ya Purity and Ray, which the man?
Sasa sio maswali ya kuuliza vitu kaa hizo. So ndio ulikuwa unamconnect sijui na huyo Eric, sijui ni Eric, sijui hata ndio wewe.
Like
Wewe ndio Eric mwenyewe.
hata nimeshangaa sababu kama si huyu amesema ni nini ya provide, like yeye ndio mwanaume, sasa unamkosea yeye, unaona ni vizuri?
Najua si vizuri, lakini sasa like mimi I'm not cheating her with Eric. Eric is just my friend.
Mbona una deny?
Yeah.
Mbona una deny?
I'm not denying anything. I'm saying the truth. Ni ukweli.
Bado unakataa.
Ameuliza ni nini akupei,
Bado unakataa.
Hakuna.
unatafuta nini kwa Eric?
Fanya hivi bro. Mimi hata sioni haja ya kuendelea kubishana na huyu msichana.
Mimi na Eric it's not a big deal. Mimi na Eric it's not a big deal.
Una get?
Babe, please.
We, ngoja usinisongee. Mimi sioni haja ya kuendelea na huyu dem. Tafutie huyo Eric wake, sijui waende.
Babe, please. You just listen to me, please.
Ah ah. Wachana na mimi. Please nini? Sasa ndio umeona mambo za please, si ndio?
I know it's not right, lakini like let's assume maybe ni wewe. Can't you just meet your best friend because we are dating?
Assume nini? Ushainiona nikicheat? Ushainipata?
Najua sijai cheat. Hadi mimi hujai nipata nikicheat, maybe this is the first time, but it's not, no.
Alafu sasa nini upati? So this is the first time. So nikusamee ndio uendelee leo akuwe Eric, kesho sijui nitapata ni John, kesho kutwa sijui nitapata ni nani, si ndio?
Like see hivyo, that's not the matter.
Cheki. Cheki.
See, just
Ah ah.
Purity, si useme tu kweli, like anauliza nataka kuwa sure ajue maybe Eric ni nani.
Relationship inaishia hapa.
So like unasikia mpaka anauliza ni nini ya kupei. So na zile ile kitu kila mwanamke anataka kwa mwanaume yeye huwa anakupea. Sasa wewe unatafuta nini kwa Eric?
Hakuna kitu natafuta kwa Eric juu hakuna kitu anipei. She provides me with everything. So like, yeah.
Unasemaje Ray?
Mimi hata sioni nikiendelea naye bado.
Amekujibu?
Usinishike.
Babe, please.
Usinishike. Sawa.
So you don't want to listen to me because of umesikia the name Eric, Eric.
Sitaki anything. Sitaki like hata usinifuate.
So you want
Sahi, now that you are here, ni karibu na nyumba, upitie kwa nyumba uchukue vitu zako na utoke. Sitaki kukuona tena.
See, listen to me, please.
Wachana na mimi.
Please.
Wachana na mimi.
Okay, sasa ngoja ngoja ngoja. Fanya aje? Huyu amekuelezea, amekuambia vile kuko. Unaonaje?
Tunaonaje? Kwani kani wewe utadu? Yaani kila kitu nakufanyia bado unaenda kucheat.
Mimi sijacheat.
Hujacheat nini? Hujacheat nini?
Sijacheat.
Hujacheat nini? Unajua we, unajua ni
So amekuelezea, amekuambia Eric ni nani, umeridhika?
Haya, aende tu aishi na huyo Eric wake msee.
Like sasa nitaendaje kuishi na Eric and you are the one I love?
You are the one I love nini?
Yes, I love you. Kwani you don't trust Babe, please.
Mimi usinisongee, songa huko.
Can you just listen to me?
Wewe mimi si babe wako, hebu achana na mimi.
Wewe ni babe and I love you.
Ah, wewe songa huko babe nini? Tafuta huyo Eric wako na kwangu usirudi, sitaki kukuona, unasikia?
So like unataka niende wapi?
Enda kwa Eric. Haya. Atunataka niende wapi? Enda kwa huyo Eric wako.
Sasa like I told you I'm not dating Eric or I'm not cheating with Eric. Unataka niende kwa Eric kufanya nini?
Enda kwa huyo Eric wako, sawa? Kwangu sitaki kukuona. Na kuanzia leo hata usinicall na sikuone anywhere. Hata kwa mlango yangu nisikuone.
Babe, see we just sort out things.
Wewe achana na mimi ni nini? Tafanya nikupige na sitaki msee.
We sort out things.
Wewe achana na mimi.
This is not how to solve problems. I know.
This is not how to solve problems. Vile ulikuwa unaenda kwa Eric ulijua hii itakuja kutokea, si ndio?
Najua nimefanya makosa.
Si ulijua?
Sikujua like
Sikia. Tusipimane hapa bangi. Wachana na mimi na usinipigie simu.
mimi siwezi achana na wewe.
Enda kwa huyo Eric wako.
I can't.
Hebu niache, toka hapo. Baki hapo na huyo Eric wako msee.
So like ume decide aje?
Sasa wengine mnasaidiwa na mtaki kusaidika. Ona vile anakaa. Ai, usiniangalie hivyo, baki hapo na huyo Eric wako.
Wow, guys, umeona vile imekuwa. So Ray amekasirika, ametoka kwa hata ameacha kuongea na Purity. Sasa Purity, unaonaje? Unaenda kutafuta Eric kama bado utatafuta mpenzi wako Ray?
Nitamtafuta yeye juu she's the one I love. I'm not into boys. So like mbona ni date na Eric? Like why should I cheat her with Eric? Why?
So vile ulikuja, of which unajua ulikuja kuona Eric kama ulikuwa umeambia Ray umekuja huko within juu umekuja kuona Eric, sio?
Yes, nilikuwa nimekuja kuona Eric probably, yeah.
Sasa unajua Ray kama mpenzi wako kusikia hilo, yeye anaona tu kama unamcheat. Unaelewa?
Naelewa, but she has to understand things. Like this is not the way to sort out things.
Lakini siona nimesikia akisema huwa anakupea kila kitu chenye mwanaume anafaa kupea mwanamke.
Yeah, hiyo naye ni ukweli.
Sawa, so guys, hii ni case tutakutana the next screen tuone kama tutapatana na Ray sababu amekasirika, ametoka, ameenda hata sijui sahii ameenda wapi of which, lakini tutamtafuta, tukimpata tutajaribu kuongea, tujaribu kuongea tuone vile mambo itakuwa, sababu naona Purity anasema yeye ni mpenzi wake sana, sababu hawezi enda kutafuta boy, hawezi enda kutafuta Eric. Sijui kama anaisema kutoka kwa roho ama anaisema tu.
It's from my heart, I know.
Okay, nice. So guys, bye bye. Comments, subscribe, like and share. This is your guy Ondieki Kenya. Top.